Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, ebane, waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba, ni matumaini yangu kwamba mzima buheri wa afya kabisa. Na kwa wale ndugu zangu ambao wanasumbuliwa na maradhi au matatizo hapa na pale, nipende kuchukua nafasi hii kukuombea wewe hapo kwa Mwenyezi Mungu ukapate kurejea kwenye hali yako ya kawaida. Ebane, wazungu wanasema it's another beautiful day, another beautiful day. Kuna challenge nyingi sana ambazo huwa zinaanzishwa then zinaenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii. Tuliona kulikuwa kuna challenge kama ya 10 years challenge, mtu unaposti picha yako ya miaka 10 iliyopita na ya sasa hivi, sio. Pia kuna challenge kama ile bottle cap challenge, ile kupiga kifuniko cha chupa, then kinazunguka kinazunguka pale pale then kinaanguka, yani usipige chupa. Ebane, kuna challenge ambayo right now ndo habari ya mjini. Hii challenge ni ya face challenge. Face challenge. Hii challenge inahusu uso wako wewe hapo. Ukiwa mzee utakuwaje? Au ukiwa na miaka maybe right now na miaka 20, ukiwa na miaka 80 utakuwaje? Ndio kitu ambacho right now kina trend sana mitandaoni, na masaa kadha wa kadha wameshare picha zao jinsi ambavyo watakuwa baada ya miaka kama 50, wengine baada ya miaka 100 watakuwaje na vitu kama hivyo. Kiukweli ni vitu ambavyo vinachekesha kupita maelezo. Tukianza na Pierre kama unavyomuona, akiwa mzee atakuwa hivyo. Ndevu kama zote, hiyo miwani sijui alikuwa amevaa, sijui amewekewa pia. So hii ndo face challenge. Challenge ya uso wako baada ya miaka kadhaa utakuwaje? Tukiachilia mbali zile 10 years challenge, tukitupilia mbali pia challenge ambayo kipindi cha hivi karibuni ilikuwa imeshika hatamu ile ya bottle cap challenge, this time around ni face challenge. Huyo ni Pierre akiwa na miaka kama 90 hivi au 100 atakuwa hivyo. Mbali na Pierre pia kuna mtu kama Majizo pamoja na mpenzi wake Lulu. Picha yao inasambaa sana mitandaoni ikiwaonyesha wakiwa wazee watakuwaje. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo watakuwa. Majizo, udevu wake ukiwa umeota tayari zile mvi, pia Lulu sura yake ikiwa imejikunja kunja fulani hivi baada ya miaka kadhaa huko inshallah. Ebane, ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Sasa kitu ambacho sijaamini jamani ni kwa mtoto mzuri kama Tunda. Hivi Tunda pia atazeeka? Mtazame alivyo, Tunda ni mzuri tena ni mzuri kweli kweli. Kwa wale ambao tayari wamekwisha pata nafasi ya kumtazama watakuwa wanafahamu balaa lake. Ni mzuri mashallah, Mwenyezi Mungu kamjalia na sura nzuri, macho mazuri, umbo zuri, in short amekamilika kila idara, ila uzee uko pale pale, kuzeeka kuko pale pale. Tusilingiane lingiane jamani, sio mtu anakupa hai madai na wewe unamvimbia. Tusilingiane. So hivyo ndivyo jinsi ambavyo inadaiwa kwamba atakavyokuwa Tunda baada ya miaka kadhaa. Mbali na Tunda pia kuna Bisandra, mama yetu huyu, mama mzazi wa msanii wa muziki au nguli wa muziki wa Bongo Flava mean Diamond Platnumz, pamoja na mume wake Uncle Shamte. Bane, mengine mimi natamani nicheke, lakini nikicheka kuna baadhi ya watu tutasema bana, unacheka kwani wewe utazeeka? Ila inabidi nicheke tu, hakuna namna. So hivyo ndo jinsi ambavyo atakavyokuwa Mama Dangote pamoja na mumewe Uncle Shamte. Mbali na Mama Dangote pia tunaye Harmonize. Bane, kuna mambo yanachekesha kweli kweli. Hii ndo raha ya kutumia mitandao ya kijamii. Unapata nafasi, unacheka, unafurahi, una have fun time, mawazo yanaondoka, stress inaondoka na vitu kama hivyo. Ukipata nafasi pitia hapa kwa Middle Simba ili wa kwanza kupata habari zetu zote ambazo tutakuwa tunapakia hapa. So huyo ndo Konde Boy, akizeeka atakuwa hivyo. Konde, acha sifa ndugu yangu kama za Middle Simba, ukizeeka utakuwa hivyo. Ni tabu, tena ni tabu kweli kweli. Mwingine ni Hamisa Mobetto, mrembo huyu na mwanamitindo maarufu kutoka hapa Afrika Mashariki. Du, kila mtu atazeeka jamani. Hivyo ndo jinsi ambavyo Hamisa Mobetto atakavyokuwa baada ya miaka kadhaa. Atakuwa kibibi kichimba dawa kifundi baskeli, kibibi kichimba dawa kifundi baskeli. Yeye pia atakuwa muhenga aliyegundua misemo kadha wa kadha, kama naomba nisitaje hiyo misemo, ataisema mwenyewe. So huyo ni Hamisa Mobetto, mtoto mzuri mashallah, Mwenyezi Mungu kamjalia, lakini ndo hivyo, lazima atazeeka, kuzeeka kuko pale pale. Mwingine ni ebane Zari the Boss Lady. Zari Hivyo ndo jinsi ambavyo atakuwa Zari the Boss Lady baada ya miaka kadhaa, I mean akizeeka, hivyo ndo jinsi ambavyo atakuwa. Unaonaje, atakuwa poa au atakuwa ameshaisha soko? I don't know. Sasa vizuri zaidi au inapendezaga zaidi ukizeeka hivyo then uwe na partner wako. So uzeeke hivyo alafu una mtu wa kufuta machozi, una mtu ambaye au mume wako halali kabisa wa ndoa. So ningemwomba Zari the Boss Lady na King Bae wasichezeane chezeane, waoane then maisha yawe pambe kivyo. Mwingine ni nguli wa muziki wa Bongo Flava mean Diamond Platnumz. Du, hivyo ndo jinsi ambavyo atakuwa Simba Chibudi Chibude, Simba mwenzangu huyo. Hivyo ndo jinsi ambavyo atakuwa, as you can see, sura itakuwa imejikunja. Du ebane, watu wote tutazeeka, so kutana mzee barabarani usianze kumnyanyapaa, no, kila mtu atazeeka. Tuwalinde wazee wetu kama ambavyo utalindwa kwa siku zijazo, Mungu akikujalia, sio? So tuwalinde, tuwatunze wazee wetu, tuwatunze wazazi wetu na vitu kama hivyo. Hivyo ndio jinsi ambavyo atakuwa nguli wa muziki wa Bongo Flava mean Diamond Platnumz, na ubisho wote utakuwa umeshaisha kipindi hicho. Mwingine ni Davido, star wa muziki kutoka hapa barani Afrika, star wa muziki wa Afropop kutoka hapa barani Afrika. Hivyo ndo jinsi ambavyo atakuwa baada ya miaka kadhaa. Ye pia aliweza kushare picha kupitia Instagram page yake kisha kuandika hey baby, want some young love forever. Ebane, huyo ni Davido. Mwingine ni Nandy, mtoto mzuri mashallah, right now ni mtoto mzuri, lakini baada ya miaka kadhaa kuna baadhi ya watu hawatamtamani, ila mtu ambaye atakuwa life partner wake basi ndiye mtu ambaye atamshika mkono, ndiye mtu ambaye atakuwa naye bega kwa bega kwenye magumu, kwenye kujikongoja, cause siku hizo atakuwa kibibi kichimba dawa, kifundi baskeli, atakuwa anatembelea zile miti zile, so inabidi umpate yule mtu ambaye atakusaidia kuvuka kwenye mito, kuvuka kwenye sehemu za juu na vitu kama hivyo, cause utakuwa una nguvu. Ebane, ni vizuri sana kuwa na life partner wako. Mwingine ni Jack wolper Masawe. Du. Ebane, haya mambo ni magumu na ni mazito, tena mazito kweli kweli. Huyo ndo Jack wolper Masawe, mtoto mzuri mashallah, lakini baada ya miaka kadhaa hivyo ndo jinsi ambavyo atakuwa. Usipinge, hivyo ndo jinsi ambavyo Jack wolper atakuwa. Mwingine ni nguli wa muziki wa Bongo Flava, Alikiba. Hivyo ndo jinsi ambavyo atakuwa. Atakuwa kibabu kichimba dawa, kifundi baskeli. Du. Hem, tumuone kwanza kwa dakika kama 5 hivi. Huyo ndo mzee wa ye baba. Tujifunze kutumia kipindi hiki vizuri, tusitumie kwa kufanya vitu ambavyo havitakiwi, tusitumie kwa kuvuta sijui madawa ya kulevya, no. Tutumie hiki kipindi vizuri kabisa tukiwa kama vijana kutengeneza future yetu ya kesho. Cause hatufahamu kesho tutakuwa nani, ufahamu kesho itakuwaje. So muda huu ni vyema ukatunza akiba ili kusudi ukikishiwa nguvu, kipindi ambacho tutakuwa mzee uweze kuwa na akiba ya kukusaidia uko mbeleni. Kipindi hiki ndio kipindi ambacho inabidi uwe na upendo kwa watu, tuachane na mabifu ya hapa na pale. Pia muda huu ndo muda ambao kama una life partner wako, I mean hujaolewa wala kuoa, haujaoa wala kuolewa, ni vyema ukatafuta partner wako wa maisha. Maybe ngoja nikufundishe kitu. Kuna baadhi ya watu nahisi huenda life partner wako ni mzazi wako, huenda life partner wako ni dada yako, ni kakako, huko ndiko ulikotoka, lakini life partner wako ni mke wako au mume wako. Cause kwa hiyo mwanamke utatoka nyumbani kwenu then utaenda kumfata mume wako. Huko ndiko sehemu ambayo utaenda kuanzisha familia yako mpya na maisha yako yote yatakuwa huko. So huyo yatakuwa life partner wako. Inabidi right now umtafute life partner ambaye ni sahihi kwako. Usimtafute kisa ni bisho sana, au usimtafute kisa sijui ni sister du sana, no, haitakusaidia huko mbeleni. Ebane, mimi naomba nisimuongeje sana, nikuache hapo ukitazama baadhi ya watu watakavyokuwa baada ya miaka kadhaa, miaka 80, miaka 50 ijayo. Jina langu naitwa Middlesimba, niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba, ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Na mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. I wanna take it up. I wanna
Fire, Konki Liquid, Liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.